Taarifa kuhusiana na mkasa wa shule ya msingi ya Kakamega. Kumbuka kwamba uchunguzi unaendelea na mmoja kati ya wanafunzi 14 waliofariki amezikwa leo.
Naila Kiverenge amezikwa katika makaburi ya Waislamu viungani mwa mji wa Kakamega. Mwanahabari wetu Zakius Masame alikuwa mazishini.
Kwa siku ya tatu mfululizo, familia mbalimbali zilizopoteza wapendwa wao zinaomboleza. Hii leo mmoja wa wazazi, Ibrahim Kiverenge, kwa ushirikiano na jamaa pamoja na marafiki amemzika bintiye.
Malaika akapuliza roho kupitia katikati ya utosi.
Naila Kiverenge mwenye umri wa miaka 10 alikuwa mwanafunzi wa darasa la 4 na inasemekana alikuwa wa kwanza kuaga dunia katika mkasa huo.
Hii kitu mnaita.
Kiverenge amemtaja bintiye kama mtoto mcheshi aliyekuwa na ndoto kubwa katika maisha yake ya baadaye.
Hiyo ndoto yake ya udaktari imeishia hapo Kakamega Primary School. Mimi sitaki kusema maneno mengi, ni hayo. Mimi naachia Mwenyezi Mungu, naachia Mwenyezi Mungu, lakini ni uchungu na ni huzuni.
Tafadhalini tuomboleze hao wazazi wetu, tuambie ni pole, tuwape ile tulikuwa tumewaletea ili waweze kuwazika watoto hao kwa heshima, ili wajue kwamba wamezaliwa na wanaishi katika watu wenye wanawajali. Ya nafasi ya kuambia mama zetu ambao wamepoteza watoto, hawa watoto wetu, ya kwamba tuna uchungu, tunasikia vile wanasikia, na tutafanya vile viwezekanavyo ili kuangalia hiyo shule turekebishe yenye inatakiwa kurekebishwa.
Na ningeliomba hiyo shule ya Kakamega Primary, tafadhali, kama watoto wamejaa, msiweke watoto wengine. Unapata stream moja inabeba watoto karibu 70 kwa klasi moja. Kitu yote kitokea emergency, watakimbilia wapi? Mkuwe na mpangilio ili siku ingine kitu kama hii isifanyike tena kwa maisha. Nasema pole kwa wale wazazi wenye wamepoteza watoto wao na wale wazazi wengine wenye bado wako na watoto wao, wengine wako ICU, naombea Mwenyezi Mungu awaponye. Wale wenye bado wako na matanga pia naombea. Na viongozi wetu wa dini mtuombee na muombee nchi yetu.
Hayo yanajiri huku watoto 6 kati ya 39 waliojeruhiwa wakisalia hospitali. Wawili kati yao bado wako katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.